Wana Fuse, kuna kitu amazing. Last time mliomba kwamba mimi na Bycola tukutane na tuna yes, kwenye comment section nilitengeneza ile video ambayo niliwaambia waende kwenye Instagram yako.
Oh, really? Hiyo video yako ililetea hadi mtu ambaye alikuja kunipa hela.
Oh, ningie basi.
Hii ni shaila.
Ah, time zipitisheni kwangu zikienda huko.
Hapana guys, zinazonihusu mimi ziendelee tu kuja kwangu. Tusije tukagombana hapa kama wanaharakati.
Zaidi ya masaa 2 tumekutana, kuna vitu vingi sana ambavyo tumediscuss kwa pamoja na I'm sure mnajua kitu gani cha kuexpect. Yote ni kuelimishana, watu mjue aina ya watu kwenye mitandao.
Yeah.
Kuna watu wengi, wengine ni ndumila kuwili,
Wengine wana bipolar.
wana bipolar eh?
We, kuna mmoja huyo, unaifahamu ile methali ya mwenda tezi na omo?
Ehe. Marejeo ni ngamani.
Sasa hatimaye yule mwenda tezi kapatikana. Ndio yule dada.
Kapatikana, alikuwa amepotea.
Alivyoenda tezi alimaliza maneno.
Ehe. Aha, unazunguka sana.
Alivyoenda kule mwaka jana ile mambo sio ya maandamano nini, yeye akawa anahamasisha Watanzania wasusie kazi za wasanii kwa sababu yeye si msanii. Akasema Watanzania wasusie kazi za wasanii mpaka wasanii watoke nao wakaandamane na wanaoandamana.
Aha. Aha. Eh, eh.
Akasema nyinyi wasanii, si niliwaambia msipoandamana nchi kwenu kukaa itakuwa ngumu, kazi zenu hazitoenda.
Ah. Wakati huo yuko wapi?
Yeye yupo nje, si ndo ameenda tezi na omo, si amerejea ngamani bwana, ameandaa tamasha.
Ah, huko huko alipo.
Kaandaa tamasha huko alipo, analotaka lifanyike hapa tulipo sisi.
Ehe. Wapi?
Kwanza usikie tamasha la nini?
Ehe.
La Wangoni. Wangoni wote wakutane pale makumbusho ya kijiji pale.
Mhm. Haiwezekani.
Inawezekana.
Ah ah.
Unajua kwa nini?
Ehe.
Kwa utaratibu na ufahamu mimi, mtu akiwa anaandaa tamasha au tukio lazima akachukue vibali BASATA.
Eh. Ehe. Ndio maana nakwambia haiwezekani.
Mpaka katangaza, manake BASATA wamempa go ahead.
Hapana. Na kama kweli.
Aidha yeye kajizima data kama yale maandamano yao, anafanya tamasha lisilokuwa na kibali, au BASATA wameangalia mtu aliyeenda kuomba wakaona huyu anafaa kupata hela za Watanzania kupitia miundombinu iliyotengenezwa na serikali ya Watanzania ambayo mwaka jana huyu mtu alikuwa haitambui.
Ehe. Ah, eh, eh. Mm. Lakini lazima ukifanya shughuli zozote za sanaa upewe kibali na mamlaka ambayo ni BASATA.
BASATA.
Ikiwa yeye alikuwa anazuia kwamba wasanii wasipewe sapoti wasanii, alafu leo mamlaka ambayo ndio mimi siamini kwamba BASATA watakuwa wametoa kibali eh.
Ya wasanii. Alafu yeye anataka kula matunda ya wasanii. Sasa BASATA pote mbali. Wasanii wenzake nao wapo ambao wamemsupport, wameposti watakuwepo kwenye event.
Bas, shule muhimu
Hii nchi ambayo mwaka jana alikuwa anataka ichomwe moto, wasanii washiriki, nchi fanye ichomwe moto.
ichomwe moto.
Ndio leo yeye anakuja kuuza tiketi zake tena anauza bei. VIP laki. Kawaida 50,000.
Yaani mimi hata akifanya shilingi 2,000. Nakumbuka kuna watu walikuwa wanazuia kwamba wasanii wasipewe support.
Yeye alikuwa mmoja wao.
Mmoja wao. Ushahidi upo?
Eti kisa yeye kaolewa na mzungu.
Ushahidi upo?
Upo mwanetu.
Alikuwa anazuia kwamba wasanii Jamani, BASATA kweli mmetoa kibali hichi?
BASATA na taasisi zingine zote za serikali zijitafakari. Mtu kama huyu anawezaje kuja kutishia amani ya nchi kisa yeye hayupo? Alafu eti akitaka jambo lake taasisi hizi za serikali zinakuwa mbele kumsupport.
Ndio kama
Hivi yani wanataka kila kitu rais aongee, wanataka kwenye kila jambo polisi waingie, kwamba wao kama taasisi hawawezi kupima. Hebu basi sasa tuambie huyu mtu anafanya hii event bila kibali au na nyinyi mmemsupport, mmempa kibali?
mmemsupport. Yule ni msanii wa nini, wa filamu?
Bodi ya filamu.
Kwa hiyo bila bodi ya filamu pia wanahusika.
Lakini tamasha yake analoenda ni la kisanaa. Kwa hiyo inahusisha sana BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania.
Hebu ngoja tufuatilie tujue BASATA kweli wametuchinjia baharini kiasi hichi.
Na hata hivyo bado bodi ya filamu, BASATA wote wako chini ya wizara moja inaitwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Michezo.
Eh. Eh. Mhm. Mm. Chezo.
Kwa hiyo hata kama atasema ni tamasha la kiutamaduni, bado mabosi wa BASATA ndio wao wao wanaodili na jambo la kitu.
Mm.
Nataka kujua hii event yake kibali kimetoka kwa nani? Kimetoka kwenye wizara au BASATA? Kwa sababu hawa ndio watu ambao wanamfilishaga kweli rais.
Kwa sababu
Wanataka rais aingilie kila jambo, rais aonekane mbaya.
ikumbuke kitu kimoja, hatupingi mtu kufanya sanaa yake. Katika watu ambao nilitetea wasanii, mimi mmoja wapo, na video ziko mbali. BASATA mtoe pingi choma moto, angekuwa na uwezo wa kufanya pale
Na pale makumbusho ya vijiji VSM, unajua nyumba nyingi za nyasi, kumbe choma moto pale sasa hamna sehemu ya tukio.
za nyasi. Ah, tunaanza kupata ladha ya content ambayo tumetengeneza mimi na Bycola.
Kule mjini YouTube na hapa hapa Instagram tutakuwa tunaletea baadhi ya clips. Uangalie mimi na Mr. Fuse tuna cook nini.